Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikiwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wao wametakiwa ala sabili khususi na Waislamu wote na binadamu wote ala sabili lumumi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kujipamba na tabia zake. Hao ni masahaba waliokuwa kwenye zama hazina fitna, kwenye zama hazina balaa, kwenye zama hazina machafu, kwenye zama hazina mabaya, lakini wakaambiwa wamfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamuigize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, zama zetu hizi tulioko, utakuta haja ni masa yahitaji zaidi, yatakiwa zaidi, yapendeza zaidi na ni kubwa zaidi, na ni kwa sababu ambazo kwamba za msingi zilioko tatu ambazo tutazungumzia. Kwanza, sababu ya kwanza ni alkhiwau ruhi, roho kuwa khawia, roho kuwa haikujaa mapenzi na mahaba na taalluq na mafungamano ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa utakuta wengi katika wanadamu wanaoishi roho zao zimekuwa khawia, zimekuwa tupu, empty, zimekuwa hazikujazwa na kumjua na kumwelewa na kumtambua na kumfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kipi kilotufanya katika zama kama hizi roho ziwe tupu? Utakuta ni tabi'atun lilghafla. Tumeghafilika sana na tumeshughulika sana na dunia, tumeshughulika sana na mambo ya kilimwengu na bu'dun, na kuwa mbali sana na chenye kutusaidia sisi, nayo ni Qur'ani au wahi, imma Qur'anun alladhi yutla au Qur'anun yamshi, Qur'ani kama kitabu au Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani kama kitabu ni Qur'ani hii tuisomao, Qur'anun yamshi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na kushughulika na kukimbia nyuma ya dunia, kuifukuza dunia. Kila mtu ataka dunia, kila mtu hamu yake ni dunia, kila mtu fikira yake ni kuifikiria dunia. Na ambao dunia, subhanallah, Mungu ameijalia ni kivuli, ukikifuata hukipati, ukikiacha cha kufuata. Lakini utakuta wengi wetu sisi tumejishughulisha na humumu dunia, hamu za dunia, na kufuata mapito na maendeleo na miondoko ya siasa, ima siasa za kilimwengu, siasa za kiuchumi, siasa, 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 kwa maana unayoifahamu wewe ya maana ya siasa, habari za siasa, habari za michezo, ndo shughuli sana. Fadlan anil fanni wa atawafi, atilia mbali na mambo ya kujishughulisha na fani tofauti tofauti au mambo ambayo kwamba hayana umuhimu, la taila fihi, hayana makusudiwa, hayana manufaa, mambo kama hayo. Na leo utakuta kwamba wingi ambao kwamba yanatuzunguka kutokamana na vitu tofauti tofauti zimeweza kutubende sisi, kutuepusha sisi, tukaacha antazkiyati sarairina, kuweza kuzisafisha ndani yetu. Utakuta mambo yaliyoko tunayoyakimbilia sana kwingi, mambo kama haya yanatusababishia ugomvi, kukatana, kutengana, kubaguana, kuchukiana, badala ya kushikana Kupendana, kuhurumiana, kusikitikiana, la, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tuyatamani au kuyafuata wata kuyatamani. Mwenyezi Mungu alipotaka ametuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kielelezo bora ili tumfuate, ili tumuandame, ili tumuige, ili tumuigize, ili tumkopi. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila aina ya kiliyoumbwa kimeumbwa na tabia yake. Huwezi kuona mnazi umechukua tabia ya muembe, huwezi kumuona paka akachukua tabia ya mbwa, huwezi kumuona njiwa akachukua tabia ya ng'ombe. La, kwa sababu viumbe vyote vimeumbwa na tabia yake maalumu, kwa sababu havitakiwi kuiga. Ila mwanadamu kaumbwa hana tabia, kaumbwa hana mpangilio maalumu ambao hunu ndio mpangilio ende nao, ni mfumo ende nao. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kasubiri aletwe mtume ili tuweze kumuigiza. Huwezi kukiigiza kitu ikiwa wewe hukupewa malika uwezo wa kuweza kuigiza, uwezo wa kuweza kukopi. Kwa hiyo sisi tumeumbwa empty. Tabia ni wewe, ni chaguo lako, na ndio ukaona ni makosa kumkosoa mtu kwa rangi yake, ni makosa kumkosoa mtu kwa haikali yake, mwili wake ni mnene au ni mwembamba, ni mrefu au ni mfupi, ni mweupe au ni mweusi, ni mzuri au ni mbaya kwa mtazamo wako, ni makosa. Lakini si makosa kumkosoa mtu kwa tabia yake. Kwa nini? Kwa sababu vile tulivyoeleza kwa kwanza, si chaguo lake, lakini tabia ndio chaguo la mwanadamu. Kwa hiyo tumeambiwa sisi tusichague tabia ya kuiga, tabia ya kujifananisha nayo, ila tabia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tulipoacha kufuata maelezo tuliowekewa na Mwenyezi Mungu ya kuiga tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuifuata dunia, kwa kuikimbilia dunia, kwa kuipenda dunia, kwa kuikumbatia dunia, tukaacha kujisafisha roho zetu, kujisafisha nafsi zetu. Sasa ukapata hapo ndipo tumejifikisha katika ufukara wa uhakika. Fakiri sio ule alokosa pesa, fakiri sio ule alokosa mali, fakiri ni ule alokosa tabia. Fakiri ni yule alokosa tabia. Unajua kuna vitu vingine sisi tunaviona hivi ndio uhakika. Fakiri wa uhakika ni fakirul adab, ni maskini wa adabu, ni maskini wa tabia. Kama sisi tunaona mtu akifiliwa na baba tunamsema miskini yatima, lakini huyu sio yatima wa hakika. Yatima wa hakika ni mtoto ana baba na mama lakini hawana time na yeye. Ni mtoto ana baba na mama lakini hawamshughulikii. Huyu ndo yatima wa kisawasawa. Ikatusababishia ufakiri wa roho, wakahtul maana, na ukame wa kimaana, ukame wa kukosa chakula, kwa sababu mwanadamu anavyoishi, anayepata kula asopata kula, mwishowe yataisha kwa kufariki. Lakini anayekosa adabu na aliyowapata adabu yaendelea baada ya kufariki. Na ndio wenyewe wakatuambia mtu ambaye kwamba hana mali sio maskini, lakini maskini zaidi, maskini mbaya ni mtu hamiliki isokuwa mali. Saa ingine unaweza kuwa una mali mingi lakini ukaitwa fakiri. Kwa nini? Kwa sababu fakirul adabi wal akhlaq, ni maskini wa adabu na tabia. Tujiulize mimi na wewe, adabu zetu, tabia zetu, twamuigiza nani? Twamfuata nani? Twamkopi nani? Insha Allahu taala nataraji tuwe hatuna tunayemkopi ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.